Wangu najua wewe unafahamu, wewe ni mkurugenzi wa Easy Records.
Ni kwenda Dar.
Ndoto yangu kwanza ilikuwa kwenda Dar es Salaam. Kiukweli nilikuwa sijaga kufika before.
Eh.
Niseme ukweli. Kwa hiyo ikawa ndoto yangu, nakumbuka nilikuwa naongea paka maneno fulani nasema jamani mimi yani siwezi kufa sijaenda Dar es Salaam.
Ngoja. African Beauty. African Beauty naona anacheka. African Beauty. Ngoja kabla tujafika hapo Dar es Salaam. Ya wewe kwenda Dar. Na kuna kitu ambacho wakati mko safarini sasa, amepatikana Search Master Kilaka, lakini amepatikana Hyper Nation Ninja.
Yeah. Yeah. Ndio.
Umeelewa? Wanaenda Dar.
Yeah.
Na hapa
Kwanza unajua tunafanya mziki ambao ni tofauti na Search.
yeah.
Na mtu ambaye, na mtu ukiona kabisa anasema kwamba fulani ananiroga, basi ujue kabisa kwamba kaishiwa, yani kazidiwa, unajua. Anaona huyu jamaa speed yake ni kwamba pengine anatumia nguvu ya ziada.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho hakikuwepo.
It means unafanya above yake.
Lakini mimi kama mimi najua kuishi na mtu, naweza kuishi na kila aina ya mtu, aina yoyote. Kwa hiyo mimi na Search tulisafiri pamoja na tulikuwa vizuri kabisa bila tatizo lolote. Tulikuwa tunashirikiana, tunashauriana kwenye moja, mbili, tatu.
Ako
Mdogo wangu ananiita, mdogo wangu tuliza tempa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kiukweli hata kufika hatua niliyofika, hata kuna mchango pia ambao yes, kimawazo.
wa search. Ni okay, aya tumalize tu dawa sasa.
Bana, mimi situmii dawa. Mimi nafanya mazoezi sana.
Yeah.
Kila mwanadamu na mapungufu yake, lakini kuna sehemu fulani mtu anakuwa dhaifu, sehemu fulani mtu ni strong sana.
Yeah.
Mimi nilichojifunza kwa Search tulivyokuwa pamoja, yani ni upendo toka tunaanza safari, tulikuwa tunaambizana kabisa, oya tumetoka mkoa mmoja, tumebeba mkoa mabegani kwetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe kwa vyovyote vile tunaubeba mkoa, tunahakikisha Rukwa inatangazwa.
Yep.
Pengine tusishinde, lakini tusifeli kizembe.
Okay.
Yani tusumbue, yani kila muda Rukwa, kila muda Rukwa, kila muda Rukwa. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo upendo ndio kilikuwa kitu kikubwa. Yeah.
Sawa.
Yani vitu ambavyo nilikuwa nikiviota ndotoni kwangu nimevikuta ni vile vile. Kwa sababu unajua yani kiukweli yani hapa hata ikatokea chochote, fresh, no problem tayari.
Ndoto imetimia, ongo. Yaani chochote unamaanisha kwamba unamaanisha nini unaposema hata kikitokea chochote?
Chochote tu, siwezi kusema mengi, lakini chochote.
Mwisho wa mwaka huu.
Kwa sababu kiukweli moja kati ya ndoto ambazo nilikuwa naziota ni kwenda Dar es Salaam, lakini sio kwenda Dar es Salaam nikaikanyage Dar es Salaam, nikafanye muziki Dar es Salaam, yani kipaji changu kikaonekane na watu wa nje, yani watu wa nje ambao hawajawahi kunisikia before wakanisikia na wenyewe watoe maoni, yani nisikie wana maoni gani juu ya kipaji changu.
Yeah. Okay, mapokezi yalikuwaje?
Yeah. Mapokezi yalikuwa ni mazuri kwa sababu tulipokelewa pale uwanja wa Taifa. Ya tukahifadhiwa pale kwa muda, lakini
Hapo ndo mara ya kwanza unaona uwanja wa Taifa.
hatari brother, nashuka pale yani kwanza ni wengi. Unajua?
Uko na Search, lakini Search sio kuna kutuliza kwamba tulia mdogo wangu huko nyumbani.
Hakuwa ananituliza. Mimi najua namna ya kujicontrol.
Kwa
Tukapiga piga picha hapa kwa sababu tulifika kama saa 8.
mchana.
No, usiku, yeah.
Usiku, okay?
Nikawa natamani mbona kukuchi, unajua?
Nione da.
Mbona kukuchi? Yani kiukweli mimi hii inatoka moyoni guys. Inatoka moyoni kabisa, niseme ukweli. Umeona?
Ndiye.
Nikawa naona mbona hakukuchi?
Akukuchi.
Lakini pia lengo langu ni kwamba kukucha haraka, kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna semina wasanii wakubwa watakuja watakutusikiliza. Kutamani kukucha sio kuiangalia Dar es Salaam peke yake, lakini ilikuwa nikutane nao wasanii, niwaimbie wanisikie. Ilikuwa ndo hamu yangu kubwa.
Okay.
Yeah. Yeah.
Sawa, kwa sababu ya time acha tu fast forward story, vingine tutakuwa tunapiga kwenye story.
Yeah.
Sasa tumeanza mashindano na mwanzoni kabisa tunaona unapanda na ngoma yako Chinga, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kama
Kwanza ile siku ya kwanza kiukweli mimi nina allergy na spray.
okay.
Kitu ambacho pengine nisingefanya vizuri kwenye level kubwa, ningekuja kuambia watu wasingeniamini, lakini nina allergy na spray kiukweli.
Yeah.
Yani mtu akiwa amepiga spray, yani perfume, yani mimi ukipiga perfume, yani nitapiga chafi hapa, mafua yatanishika ghafla.
Okay, kusema spray kwa mtu ambaye haelewi ni perfume.
Kwa hiyo kiukweli ile hali psychologically nikawa nimepoteza confidence.
Okay.
Umeona kitu ambacho kuna baadhi ya key, ile key nimeizoea sana kuimba, ni nyimbo yangu nimerekodi mwenyewe, lakini ni kama nilikuwa naona inanisumbua kulingana na kwamba pua zimeziba na vitu kama hivyo, nikawa nime lose confidence.
Yeah.
Namshukuru Mungu, japo mashindano kwangu yalikuwa magumu kwa sababu tuligawanywa kwenye magrupu.
Okay.
Tulikuwa magrupu kama saba saba, tulikuwa watu kama saba saba. Kwenye grupu langu nilikuwa nashindana na wadada ambao wapo kwenye mashindano ambao wote ni moto, yani hakuna mbovu hata mmoja.
Yeah.
Nashukuru Mungu niliweza kuwapangua siku ile, nikaingia paka kwenye Top 10. Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nilikisahau pale kueleza.
Na kwenye
Tumefika pale, unajua tumevaa kawaida ila ni mavazi ambayo tunaonekana tuko nadhifu.
yeah.
Kuna watu wako pale watu kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka wapi wamevaa, yani wamevaa yani kisharubalo ile kina, yani wananata kinoma. Kiukweli Rukwa tulichekwa. Hicho kitu kilinipa hasira sana.
Yani kwamba
Yani tulichekwa, yani kwamba tulichekwa kiasi kwamba yani tulichekwa.
cheki dressing code zao. Hata Search Master Kilaka.
Tulichekwa kiukweli. Tulichekwa, lakini tulikuwa tujavaa vibaya. Ni ile mtu kutaka kukutoa mchezoni mapema. Si unajua ile ni vita.
Yeah.
Mtu anataka kutoa kwenye mood ili baadaye afike akupige, yeah.
Nje ya uwanja kwanza.
Lakini nilivyowasikia walikuwa kuna muda wanafanya freestyle zao mikoa mbalimbali, nikajua naenda kuwaua hao jamaa. Kwa sababu nilikuwa naona ni watu wa kawaida.
Yeah.
Kuna mwingine alikuja akatamba, mimi nachana, mimi natokea Arusha nachana sana, sijui nafanya nini. Lakini nikawa namsikia anafanya mwenyewe, yani anafanya kama freestyle zake.
Yeah.
Nikajua huyu tutakutana juu.
Nitamnyosha.
Nitamnyosha. Kwa hiyo kiukweli mashindano hayakuwa magumu sana, ila yalikuwa magumu.
Hakuwa magumu sana.
Hayo na kitu ambacho kilifanya nikastaajabu sana ni mtu ambao tunafanya muziki tofauti.
Yeah. Yeah.
Huyo mtu anatokea Arusha. Anafanya muziki tofauti, alikuwa anachana.
Yeah.
Mimi sijui, yani, sijui chochote wala sijaongea naye, na kimsingi nilikuwa kimya, huwezi kuamini.
Yeah.
Hyper huyu ambao unamsikia ni muongeaji, tukiwaga pamoja tunataniana. Sachi anaweza akashuhudia hili, nilikuwa kimya mwanzo mwisho. Yaani mpaka tunafika hapa, kama mashindano yanafanyika, nilikuwa kimya, siongee na mtu, niko mwenyewe. Sachi aje anisemeshe, tupige naye story, tushauriane. Basi, lakini ilitokea mtu akasema kwamba sijui nimemgusa, sijui amefika pale stejini. Alipoona natokea Rukwa, eti amefika stejini amekosa nguvu, ndio maana kafeli kwenye nani.
Kwamba umemroga.
Kwamba mimi nimemroga. Umeona? Kwa hiyo nilikutana nayo hiyo changamoto ilitaka kunitoa mchezoni. Nashukuru Mungu bwana.
Lakini tunarudi hapo hapa.
Sachi alikuwa ni mtu ananifanyia counseling sana.
Tunarudi hapo hapa. Ni kwa nini? Okay.
Ilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa Arusha, Njombe, Kigoma na ilikuwa na wengine nimesahau mkoa waliotoka, mikoa waliotoka, lakini ni mwingine Singida.
Yeah. Okay.
Yeah. Ilikuwa ni wadada watupu yani kwenye ile nani yangu.
Na hapo katika hao sasa wadada au katika wadada sasa ni yupi ambaye ulikuwa unasema sawa bana, ila mimi naimba, ila huyu anaimba, aliyekuwa anakupa wasiwasi kwamba anaenda kukila?
Na mwingine Morogoro. Alafu wote wadada, yes. Kiukweli wadada wote walikuwa wanaimba vizuri.
Yep.
Yaani kama ni mtu sema, mimi nilichokuwa najiamini ni kwamba tayari tuliletewa bendi.
Yeah.
Umeona? Alafu tayari nikawa nimeshawasikia, yani wenyewe ukizima kila kitu ukimsikia ni hatari, yani unaona huu ni hatari. Lakini ukiweka biti kuna sometimes nje ya key, umeona punch hakuna, nikajua hao ndo hapa ndo naenda kuwaumiza.
Yeah. Key, yes, off key. Yeah. Na tukirudi mwanzoni wakati unapanda kulikuwa na comments za judges.
Umeona? Yeah. No. Yeah. Kiukweli kwanza raundi ya kwanza judges wote walikaa kimya.
Okay.
Aliyeongea ni huyu mmoja. Japo yeye hakunikataa. Alisema hivi kwamba nimependa sana wimbo wako, umeimba kwenye hisia kama ni wimbo wako kweli.
Yes, alikuwa yule, alikuwa madam. Yeah.
Alikuwa madam akasema kwamba ulikuwa unanitoa hizo wanaita goosebumps, yes.
Yep. Goosebumps. Yeah.
Ndo alisema hivyo. Hicho kitu kiukweli hakikunitoa mchezoni, na ndo kikanipa imani kwamba top 10 lazima niikute.
Manake ulimsisimua. Yep.
Japo judges wote walikaa kimya. Japo kuna muda nilikuwa nikikaa peke yangu nasema, ukimya huu una maana gani? Naweza nikatoka hapa muda sio mrefu.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo haikunitoa mchezoni, nikawa najua tu, nikawa nawaza, najiambia akilini kwamba nikipewa nafasi nyingine kama nitakuwepo kwenye top 10 nitaenda kuua mtu.
Nitaua. So na.